هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Hao nitamtoa sadaka kwa ajili yako, kwa maana nitamchinja. Mungu alimpa watoto 12 wanamume. Katika hao 12 mmoja ndio huyo Abdallah, na alikuwa ndiyo mtoto wa mwisho. Abdul Muttalib akakusudia kwenda kumchinja mwanawe, akamchukua akampeleka mpaka machinjioni. Makureishi wakamuona, wakamuuliza, ya Abdul Muttalib, unataka kufanya nini? Akasema, nataka kukamilisha nadhiri yangu. Wakamwambia, wewe ni mtu mkubwa hapa Maka, ukimchinja mtoto wako itabidi baadaye kila mtu atakayezaa mtoto wa kiume lazima mmoja amchinje, tutaifata sunna. Kwa hiyo acha kumchinja mwanao. Kwa maana hiyo, kama wewe kwenu umezaliwa mtoto wa mwisho, Abdul Muttalib angemchinja mwanae siku ile, na wewe ungekuwa ushachinjwa zamani saizi. Au ungekuwa ushaliwa, si ushaliwa nyama, si ushafukiwa, sijui. Kwa hiyo Makuraishi wakambembeleza, wakamwambia Abdul Muttalib usifanye hivyo. Akawaambia, okay, sasa nisifanye hivi, nifanye vipi badala yake? Wakamwambia, kuna mahala kuna mwana wa chuoni, twende tukamuulize, labda yeye atatupa njia ya kufanya. Yule mwana wa chuoni akawaambia, kwani nyinyi Waarabu ikiwa mtu atamuua mwenzake kwa bahati mbaya au kwa makusudi, kafara yake inakuwa ni nini? Wanasema kafara yake ni kuchinja mnyama badala yake. Basi akasema, basi na nyinyi chinjeni mnyama badala ya huyu Abdallah. Wakaweka ngamia, wakapiga kura kati ya ngamia na Abdallah achinjwe nani? Kupiga kura, kura ikaanguka kwa Abdallah. Abdul Muttalib akamwambia, jamani, Mungu anataka lazima nimchinje tu mtoto wangu. Wakamwambia, ongeza ngamia mwingine. Akaweka ngamia wa pili, alipopiga kura bado kura ikaanguka kwa Abdallah. Akaambia, jamani, Mungu anataka nimchinje mwanangu. Wakaambia, weka ngamia watatu. Wakaweka ngamia mpaka wakatimia ngamia 100. Walipofika 100 ndo kila wakipiga kura inaanguka kwa Abdallah, kwa ngamia. Kila wakipiga inaanguka kwa ngamia, ikaonekana wale ngamia ndo wachinjwe. Baada ya hapo tu mzee Abdul Muttalib akajiongeza. Nataka nikuonyeshe kwamba watoto tunaanza kubeba sisi wanaume kabla ya nyinyi wanawake. Sawa sawa, ndo ninapokuja hapo. Akajiongeza mzee Abdul Muttalib. Leo inshallah tunataka tutapata faida kubwa kutoka kwake. Tuseme inshallah. Sasa mzee Abdul Muttalib akajiongeza, akaona huyu mtoto kwa kuwa amenusurika kuchinjwa na kura zimeanguka kwa wanyama, itakuwa mtoto wangu ni mtu mkubwa sana, nikamposee aoe mapema nifaidike na matunda yake. Zamani ilikuwa mke tunapewa, hatutafuti. Wazee wa zamani, si mnakumbuka? Yaani ilikuwa mtoto akishafika bale, baba anamshika mkono mtoto, anaambia nisindikize safari yangu, anamnunulia kanzu nzuri, kofia nzuri, sandal nzuri, anambia nisindikize. Yaani mpaka anaenda hajui. Na mtoto wa kike nyumbani anaambia leo tulia, kuna wageni hapa wamekuwa wanakuja kutuona, kututembelea, tulia. Haambiwi kuna nini. Akifika mtoto wa kiume anakaa barazani, anakuja baba wa mtoto wa kike na baba wa mtoto wa kiume, wanakaa mbele ya mtoto wa kiume, wananong'ona, mzee analipa hela, kisha anaambia wewe shike mkono huyu mzee. Yaani hajui. Anashika mkono, nimekuozesha, sema nimekubali, unaitikia tu nimekubali. Hujamuona mwanamke wala hujui chochote, wala hakuna rafiki yako anayejua kama unaenda kuoa. Zamani ndoa zilikuwa hivyo. Alafu wazee wetu walidumu sana. Uongo kweli? Ndoa za leo za TikTok, ndoa za WhatsApp, hatari. Watu wanakutana TikTok, wanasalimiana, I love you, I love you too. Wakishamaliza hapo ndani ya mtandao, kuna watu wanaitana mke na mume ndani ya mitandao, na washazaa na watoto kwenye mitandao, na washawapa na majina watoto wao kwenye mitandao. Ndo ndoa zetu za leo. Sasa huyu mzee akamchukua mwanawe, wakati anakwenda kumuozesha, njiani walikuwa wanatembea kwa mguu, njiani kuna binti akamuona Abdallah, akamwita, we kijana njoo. Amjui, kijana njoo mara moja. Abdallah anamuuliza nini? Njoo mara moja tafadhali, nakuomba please njoo. Abdallah ambaye baba yake, bwana baba, yule binti ananiita. Kwa sababu baba yake anakwenda kumuozesha, Akaona nisije nikamruhusu mwanangu kusimama na huyu binti, kumbe kuna watu wanatuchora. Mwanangu akaonekana muhuni, akamwambia hapana, usende kwanza mpaka tukifika safari yetu, tukirudi ndo utakuja kuonana naye, kama ana shida utamsikiza baadaye. Basi Abdallah akapita. Alipofika kule, kumbe akawa ameozeshwa. Alipoozeshwa, baada ya mwezi mmoja akakumbuka, baada ya wiki moja akakumbuka kwamba nilipita mahala kuna binti alikuwa ananiita kama alikuwa na shida sana. Akamwomba ruksa babake, naomba nikamsikilize yule binti. Babake akamwambia nenda. Alipofika akamkuta yule binti pale pale, akamfuata, hey binti, salamu alaykum. Alaykum salamu, hujambo? Sijambo. Lakini yule binti aonekana hashoboki tena. Yaani mwanzo alimshobokea tena sana, sasa hivi hashoboki tena, anamchukulia kawaida. Mpaka akamwambia unanikumbuka? Binti akamtazama akasema hapana, sikukumbuki. Akamwambia nilipita hapa juzi kama wiki moja na babangu, ukawa unaniita sana. Akasema kumbe ni wewe. Akasema basi kile nilichokuwa nakiona sikioni tena, kwa sina shida na wewe. Akamuuliza ulikuwa unaona nini? Akasema katika paji lako la uso nilikuwa naona nuru inawaka sana, kwa nikawa natamani niwe karibu na wewe kwa ile nuru, nasikia raha kuitazama, sioni tena hiyo nuru. Kumbe ile nuru baada ya Abdallah kumwingilia Bibi Amina ikawa imeshahama, imeingia kwa mama Amina, kuonyesha kwamba alikuwa na mtoto mgongoni mwake. Sasa wanapokutana baba na mama katika faragha, yule mtoto anatoka. Na huyu mtoto, sisi kina baba ndo tuna kazi kuliko kina mama. Mimi nawaambia, mnajua kwamba sisi tunabeba watoto milioni 3 na ushe, ndio hivyo. Angekuwa Kimweri angetuambia milioni 3 na ngapi? Yaani kwenye migongo yetu saizi hapa Sheikh Kalinga na watoto milioni 3 wako mgongoni. Mimi hapa nina watoto milioni 3 wako milioni 3 na ushe wako mgongoni huko. Wanapokutana baba na mama, wale watoto wote milioni 3 wanatoka, wanataka kuingia kwenye mfuko wa uzazi wa mama. Nimesema leo nisikize vizuri ninachomaanisha. Sijui mnanielewa mpaka hapa? Nisikizeni vizuri, isipokuwa makini leo huwezi kunielewa. Wale watoto wote milioni 3 wanatoka, wanakimbilia kwenye mfuko wa uzazi wa mama. Sasa kinachotokea wakati wanatoka, wanatoka akiwa kama mdudu fulani hivi, kama wadudu funza hivi, wanakuwa staili. Yaani wewe hapo na mimi ulikuwa mdudu funza. Unakubaliana na hilo? Hukuwa chochote. Ndio Mungu anasema hal ataa ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Hukuwa chochote chenye kutajika. Manake hukuwa chenye kutajika, manake ulikuwa huna jina. Unaitwa kama ni manii utaitwa manii, kama tone la damu utaitwa tone la damu. Yaani huna jina. Kwa vile vifunza funza vile milioni 3 vinaogelea. Kuna wanasayansi kwa wanafurahi sana ninavyoongea, yani nimewapiga anga zao. Naona wanacheka na kufurahi. Ndio maana kwamba leo naongea kama mwalimu. Milioni 3 wale wanatoka wanaogelea, hawana macho, hawana miguu, hawana chochote. Yale maji yanayotoka kwa baba ndio yanawapush, yanawasukuma, wanaogelea. Kuogelea kwao wote wale wanashindana, wanataka kwenda kuingia kwenye mfuko wako wewe mama. Kwa hiyo watoto milioni 3 walikuwa wanatoka kwa kuogelea, wote wanakimbilia. Katika hao milioni 3 na wewe ulikuwemo. Mkaanza kushindana. Yaani wewe na mimi ulianza kushindana na ndugu zako milioni 3. Mnatoka kwa baba mnakimbilia kwenye mfuko wa mama. Nani atakayefika mwanzo? Na ule mfuko unasubiri. Umechukua watu wengi wawili. Ndio umechukua wengi wawili. Kwa hiyo umekaa wazi unamsubiri atakayefika wa kwanza. Kwa hiyo wewe ulishindana riadha ulipokuwa katika mgongo wa babako, unatoka unasafiri unaenda kwa mamako, ukiwa unashindana riadha. Wakati huo unashindana, lam yakun shay'an madhkura, ulikuwa si chochote, hujiwezi. Ukaanza kushindana na wenzio bwana, pa, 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 unaogelea uje, pa, pa, umempiga kipushi mwenzio, unaenda ujue. Wewe unaonitazama ukafanikiwa kushinda. Ndio maana uko hapa.
Ulivyoingia pop, ile ovary, mfuko wa mama ukafunga. Wenzako wote wakaja kugonga huku nje, bu bu bu, wakaanza kufa kwa sababu mfuko umewakataa. Subhanal Malik. Mimi nikisomaga masomo ya ndo namuona Mungu ni nani. Yaani kama hujamjua Mungu kwenye somo hili, wewe gaidi. Wenzako milioni 3 na ushee wengine wakaanza kugonga kwenye mfuko wa mama, papa, wanakufa. Shida nini? Wewe ushawawahi. Nani aliyekufanya ukaweza kushinda mpaka ukaingia kwenye mfuko, na nani aliyesababisha wenzako wasiingie pale? Utasoma kitu hapo. Zile nguvu ulizipata wapi wewe za kukimbia spidi mpaka ukawashinda wenzako, ulizipata wapi? Na ilikuwaje Mungu akasema Mwajuma ndo utaingia, hawa wengine watabaki? Kwa nini Mungu akupendelee wewe? Alafu mwanamke unakwenda unashika mimba unaenda kutoa. Wewe mwanamke wewe, unaona kinachofanyika hapa? Unaona Mungu anachokifanya? Unaona mtoto kapata tabu, kashindana na wenzake milioni 3, anaingia kwenye mfuko ajitetea aje kuzaliwa, wewe unakwenda kumnywa vidonge, masikio unamuua. Juhudi zote alizozifanya hizo zimepita patupu. Unakwenda hospitali kwa sababu ulikutana na jamaa kichochoroni, hamkuwa na plani. Unakwenda hospitali, dokta anakupima, anakwambia wewe ni mjamzito. Unaanza eti bahati mbaya. Kuna mimba inaingia bahati mbaya? Mimba ya bahati mbaya ni moja tu, ya kubakwa. Hiyo mimi nitakubali. Mwanamke kapita mahala kwa bahati mbaya, wakambaka watoto wa kiuni, ana mimba, utasema mimba ya bahati mbaya. Mimba nyingine zote, yani mimba ya bahati mbaya, we baba mwanao akikwambia nimepata bahati mbaya, mwambie akusimulie story ilikuwaje mpaka akapata hiyo mimba, na utajua bahati mbaya au makusudi. Atakwambia alisimamishwa barabarani, akaombwa namba. Sikiliza, mimba ya bahati mbaya hiyo. Akatoa namba. Alivyotoa namba, alipofika nyumbani, jamaa akamtext mambo, naye akajibu poa, mzima baby. Naye maana siku hizi wanaume watongozi. Siku hizi mwanaume akipata namba simu, message ya kwanza mambo baby, akijibu poa tayari huyo ujue hakuna tena shughuli nyingine. Kwa hiyo akaulizwa maswali, akajibu, wakapanga meeting, wakutane loji gani hapa nzuri hatuonekani, wakaipanga. Mtoto wako akakutengenezea dharura, we baba ni mkali nyumbani, uruhusu kutoka ovyo. Akakwambia baba naenda kwa dada au kwa mama mdogo au kwa shangazi kufanya kitu fulani, anakuaga. Alipotoka akajipiga lipostiki, akajipiga na perfume, akavaa nguo nzuri, anakwenda kukutana na mwanaume wake. Wanakutana loji, wakimaliza wanaanza mazungumzo, wanafanya cha kufanya, anarudi nyumbani. Akipata mimba, bahati mbaya. Hakuna kitu kama hicho. Kwa yule mtoto aliyeingia katika tumbo la mama, kitu gani kilimwezesha kuingia katika tumbo la mama yake na kuwashinda wengine wote? Jawabu lake natural power, quwwatul asli. Kulikuwa kuna nguvu unazo wewe za asili ambazo Mungu alikupa. Yani walipoingia, yani hapa mimi sina watoto milioni 3 mgongoni mwangu, basi tayari kuna mtoto mmoja kashapewa hizo nguvu na Mungu tayari. Kaambiwa wewe, ikifika muda wa kuanza kushindana na wenzako, tumia hizi nguvu zangu, utashinda, utaingia. Hizo nguvu za asili mtu anazaliwa nazo, anakuwa nazo, na zinatakiwa zimsaidie. Binadamu kwenye hii dunia hatakiwi kushindwa na jambo lolote. Narudia tena, binadamu kwenye hii dunia, jambo lolote ukitaka kulifanya hutakiwi kushindwa. Ukijiona umeshindwa leo, kuna mambo unataka uyafanye, ujiulize maswali: niliwezaje kushinda wakati si chochote si lolote? Nashindwaje kushinda sasa? Nina hela, nina akili, nina macho, nina miguu, nina mikono, nina nguvu, ninazungumza, najuana na watu. Nashindwaje leo kufanya Na nikaweza kufanya kule wakati si lolote si chochote. Kile kilichonifanya nishinde wakati ule kiko wapi ambacho leo hakiji kunisaidia nikaweza kushinda? Si mnanielewa? Tunakitafuta kile kilichotufanya tushinde wakati ule, kwa nini kisije leo katika utu uzima tukaweza kukitumia na tukashinda? Ukinisikiliza vizuri, hicho kitu utakipata na utashinda katika kila jambo. Tuseme insha Allah. Yaani wewe una kesi mahakamani, kitumie hicho kitu, kitakupa ushindi. Yaani wewe unadhulumiwa shamba, kuna mtu anataka kudhulumu shamba, kitumie hicho kitu, kitakupa ushindi wa shamba lako. Yaani wewe una maradhi yanakaribia kukushinda, kitumie hicho kitu, kitakufanya ushinde. Yaani wewe unatafuta watoto, hujapata watoto, tumia hiyo nguvu, itakufanya ushinde. Ni nguvu gani? Tunaipataje? Nisikilize vizuri, nikutobolee siri leo. Tuseme insha Allah. Ndio maana nikakwambia na kujengea misingi ya maisha yako. Kila unapokaa ukiona jambo limekushinda, swali la kwanza unatakiwa ujiulize, niliwezaje kushinda katika tumbo la mama yangu nishindwe kushinda jambo hili? Ukishasema hivyo tu, unasimama, unajipiga kifua, unasema I'm the don, I'm a hero, mimi ni mshindi jua hili. Na ukifanya hivyo na nikakuelekeza namna kutafuta ushindi wako, wallahi kila game utakuwa unashinda. Tuseme insha Allah. Sema tena insha Allah. Maneno haya nilimwambiaga mtoto wangu, mimi na mtoto wangu mmoja alikuwa ananisumbua, hafanyi vizuri shuleni, kichwa kibovu, mtukutu, mtundu, ananiletea maziro zero tu, yani ananiletea namba nzuri ninazozitaka. Nikakaa naye chini, mimi na yeye, mtoto mimi na yeye, nikampa story wakati yuko darasa la 6. Nikampa story, kama mwanangu kuna kadha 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 kadha. Nikaambia kuanzia sasa itafute ile nguvu iliyokufanya wewe ukashinda. Yani mimi nimekutoeni na wenzako milioni 3. Lakini ananiambia, ah, baba nilishinda. Nikamwambia umeshinda ndio maana uko hapa mwanangu. Kweli? Nikamwambia kweli. Niliogelea tu. Nikamwambia uliogelea kwa sababu anashinda kila game. Nikamwambia nakutakia kheri mwanangu. Darasa la 7 mtu wa kwanza. Form 1 mtu wa kwanza. Mtu wa kwanza. Yaani anapiga wa kwanza mpaka anafurahi. Sema insha Allah. Na wewe mtoto wako ambao unamuona anashindwa, wewe mwenyewe unashindwa, leo nakupeni njia ya kurudisha ushindi wetu kwenye maisha yetu. Sema insha Allah. Ukaingia kwenye tumbo la mamako, ukaishi mle ndani. Allah akaanza kukulea na kukupembejea. Umetoka katika pande la, umetoka katika maji, ukaja katika pande la damu, ukaja katika pande la nyama, Mungu akakuvalisha mifupa. Baada ya hapo Mungu akakutiatia ile mishipa mishipa, kisha akakufanya uweze kusikia. Mtoto akiwa katika tumbo la mama yake, ajabu ya Rahman, anayeweza kumsikia huku duniani akiongea ni baba yake tu. Yaani nakwambia mama kama ni mjamzito, baba wa mtoto akiongea neno lolote mtoto anasikia. Kwa baba ukiwa unamshambulia mkeo, unamtesa, mtoto anakusikia tumboni na anaweka kisasi na anatoka nacho. Utotoni atakuwa ajui. Kila akikuwa utaona mtoto wako uelewani naye, hakupendi bila sababu za msingi. Kumbuka ulikuwa unamfanya nini mama yake wakati uko mjamzito, huyu mtoto analipa kisasi. Lakini sasa anasikia maneno ya babake tu mzazi. Kama umembambikizia mimba mwanaume, unamwambia huyu aliyoko tumboni mwanao, mimi nitakupeni njia wanaume leo kujua bila DNA. Sema inshallah. Bila DNA kiulaini. Yaani ikiwa mimba tu ushajua hapa mtoto wangu au si wangu. Akiwa na mimba tu wala usijali. Ukiona mimba ya mke wako imefika miezi mitatu, ya kwanza miezi mitatu, miezi mitatu, fanya hivi. Niseme nisiseme? Nyinyi mtadhalilika nyie, mtaumbuka. Mtaumbuka nyie huko tumboni. Jamaa mimi nasema Sheikh Kalinga ananiambia niachane nayo basi sisi. Alhasil ni kwamba baba utasikiwa sauti na mtoto wako na utajua kwamba amekusikia hajakusikia. Utajuaje? Achana nayo, tutakuja kusema siku nyingine. Ngoja ngoja. Hichi kikao chote kimedhaminiwa na Sheikh Swaleh Al-Badawi. Namuuliza yeye, Sheikh, niseme nisiseme? Bas. Bas. Mudiri kashafutu, hatuwezi tena kutia hoja nyingine. Kwa baba atajua kwamba huyu mtoto ni wangu au si wangu. Miezi 3. Ikifika miezi 6 fanya tena, ikifika miezi 9 fanya tena. Utajua kwa alama ile ile. Sasa mtoto anapokuwa tumboni, Mwenyezi Mungu ameshamvalisha vitu vyote, mtoto anaanza kusikia sauti ya baba. Baba utakachoongea, utakachosema, ukimwambia mke wako mjinga wewe, mpumbavu, unabeba beba tu mimba, mimi nilikwambia bebe mimba, mtoto anajua kumbe baba hanitaki. Wallahi wa billahi wa tallah, anatoka na kisasi. Hutokiona mwanzo. Na wengine wanaona mapema. Unakuta mtoto mdogo anamchukia babake, hamjaona hiyo? Huyu hampendi babake, si baba akifika, njoo mwanangu, njoo, mtoto anakimbia. Akimwona mama ndo anamfuata. Mzee, jiulize ulifanya nini wakati mke wako ana mimba? Mtoto anasikia. Anapozaliwa mtoto sasa, kinachotokea mtoto mpaka anakuja kuzaliwa, bado mtoto anasikia lakini haoni. Pale anaweza kumsikia yoyote, lakini anayemsikia kwa haraka zaidi ni baba. Nitakulithibitisha hilo tena, nitakupeni tena homework nyingine, lakini kwa sababu sisemi. Kuna kitu baba yaani akitokea wanaume wawili wamekuja, alafu mtoto kalala pale, labda baba yuko na kaka yake na mdogo wake na mjomba wake na nani, kuna maneno akiongea kwa pamoja, mtoto atageuza kichwa kumtazama baba kuliko akiongea kwa wakati mmoja. Oho, ndo nishasema eti. Haya, tuyaache. Huyu mtoto sasa anavyoanza kukua, bado ile nguvu ya asili ametoka nayo, kaja nayo duniani. Ile nguvu ya asili ina uwezo ya kumprotect mtoto na matatizo. Na ndiyo maana kama unaishi katika mtaa wenye wachawi wengi, utajua kwa sababu ya mtoto wako. Utafahamu tu wale watoto macho yao yanakuwa yanaona. Kwanza anachoanza kukiona tofauti na unachokiona wewe. Jambo la kwanza, anaanza kumuona jini maalum anaitwa Karinu, na nitawaeleza faida huyu Karinu kwenye maisha yetu. Juzi tuligusa juu juu, leo nitakueleza. Kwa mtoto wake akishazaliwa pale hospitali, kwanza Karinu asogei mpaka siku 7. Ndio maana Mtume akasema mkizaa watoto wenu ndani ya siku 7 iwe siri, asijue hata jirani. Kama umezaa hospitali, toka kimya kimya usiku, mfiche mtoto, nenda nyumbani, majirani wasijue kama usharudi. Bahati mbaya leo kuna mitandao, mtu anazaa huko anajiselfie, haikuwa kazi rahisi, mashallah, eh? Ni hatari. Mtoto anatakiwa siku 7 za mwanzo afichwe. Si mnanielewa jamani? Kwa nini? Kwa sababu zile nguvu zake ndo zinajitengeneza, zile natural power ndo zinamtafuta mtoto zikakalie wapi. Kwa ukianza kumtangaza mtoto mapema, watu wakikuwai, zile nguvu zikija zinakuta tayari kashaekewa nguvu zingine za magumashi, zinashindwa kufanya kazi yake kikamilifu. Ndio maana baada ya siku 7, zikifika siku 7, unatakiwa umnyoe nywele mtoto wako. Kwa nini tunawanyoa nywele watoto? Unaondosha kile kitu alichonacho, zile power kuna sehemu za kuingilia. Kwa kwanza unamnyoa nywele mtoto wako. Ukishamnyoa nywele mtoto wako ndio unampa jina. Usimwite jina mtoto kabla ya siku 7, halitomkaa sawa sawa jina hilo. Halitomkaa sawa. Na ndio maana kuna sihiri inaitwa sihirul asma, uchawi wa majina.
Yaani mtu ni rahisi mno kukuroga jina lako wakati wa utoto uchanga kabla siku 7 kuliko hivi sasa. Mzazi ukiona mtu anakuuliza jina yake nani mtoto, mwambie bado kwanza baba yake hajatoa au mjomba wake tunamsubiri. Hata kama unalo jina usilitamke, marufuku. Ukilitamka mapema, wachawi wanachokifanya wanachukua lile jina la mtoto pale, hata buruji hazijakaa bado, nyota zake hazijapangilika. Kwa hiyo wana uwezo wa kumvuruga wao. Nyota zikija zinakaa, lakini zinavishavurugwa vurugwa. Wanachokifanya ni kupe sasa kwa taarifa yako. Kwa mfano, umemwita mtoto leo, umemzaa, jina ushakuwa nalo. Bibi yake alikuwa anaitwa Msangangungele. Kwa hiyo mimi mtoto wangu nikimzaa Msangangungele. Mwingine kwa sababu alipata tabu sana, mtoto anaitwa Tabu. Majina sisi tunayapata wapi? Tabu, sikudhani, sikujua, mazoea, shida. Mtume anasema wapeni watoto wenu majina mazuri. Wewe unaenda kumuita mtoto Tabu kweli? Afu akiwa na tabu unamlaumu nani sasa? Kwa hiyo unaposema siku ya tatu ya nne umezaa ukasema mtoto wangu anaitwa Khadija binti Salum, mchawi anachukua lile jina. Akishachukua analiandika, anatafuta chungu. Akishafuta chungu analiandika lile jina ndani ya kile chungu. Akishaliandika anachukua karatasi na kalamu ya zafarani, atachora chora nyota za aina 12 za mwaka mzima. Anamdhibiti mtoto wako sasa. Akishachora atapiga hesabu zake, akimaliza katikati ya zile nyota ataandika jina la mwanao ambao umempa kabla ya muda wake. Akishamaliza hapo atachukua kile chungu, atachukua na kitambaa cheusi, alafu atachukua kuna dawa fulani sizitaji, atazitia ndani ya kile chungu, alafu kile kitambaa cheusi atakifunga juu kile chungu, atakifunga na kamba vizuri, alafu atachagua amfanye nini mtoto wako. Akisema huyu mtoto awe na nuksi za kutupwa, anachukua kile chungu alichokifunga na zile dawa, anakwenda nacho chooni, kwenye shimo la choo, anasimama pale, anaongea, hapa nimemfunga fulani binti fulani au fulani bin fulani, huyu mtoto maisha yake yawe ya dhiki, kama unavyoona choo akipendwa akipendezi, na yeye asipendezi, awe kama choo, kila anapokwenda, kila anachofanya iwe ni choo tu, alafu anakutumbukiza mle chooni. Uchomoi, utoboi, ushafungwa. Au akiona anataka kuitumia nyota yako sasa, hamjawahi kusikia kwamba unasikia kuna mtu fulani anatembelea nyota fulani? Hamjawahi kusikia? Sasa utaratibu ni huu hapa. Yule mtoto kashapimwa akaonekana huyu kazaliwa na nani? Kazaliwa na fulani. Mtoto anaweza kuwa na nyota kali huyu baadaye. Kwa hiyo ngoja tuiwai. Wanachukua jina, mfumo ni huo huo, tofauti wake ni kwamba litaandikwa jina kwenye karatasi kwa zafarani, yataandikwa maneno fulani na nyota fulani, kisha itaroweshwa ile zafarani kwenye maji. Ikisharoweshwa, kwa mfano baba fulani anataka mwanaye atembee nyota ya mwanao, anamchukua mwanaye, ambaye njoo hapa, kunywa haya maji. Wakati anakunywa, kuna jina, kuna maneno anamsomea, alafu analiita jina la huyo mtoto mara 7, au itategemeana na idadi ya namba aliyoipata pale. Ataita jina hilo, alafu atasema nafsi ya fulani bin fulani, na kuhitaji uingie kwa fulani. Kwa yule mtoto ama yule mtu atakunywa yale maji ambayo ana jina lako. Kuna watu wameshakunywa majina yenu, nyi mnahangaika huku, wenzenu wanapiga hela huku walipo. Hii inaweza kufanyika hata utu uzimani kwako. Umeshakuwa mtu mzima, mtu anakuona wewe nyota yako ni kali, anafanya hivi hivi tu, anachukua jina lako analinywa. Leo ukitaka kuamini haya maneno, kama umewahi kupoteza kitambulisho chochote kile hujakiona mpaka leo, basi ujue mtu akipata kitambulisho chako ndo analipata jina lako halisi kabisa. Kwa mtu anakwenda kuyafanya aliyofanya, anakunywa maji yale ya jina lako, anatembelea nyota yako. We unaanza kuota unaokota pesa. Nimesikia hapa kuna ndoto hapa, mtu kakota begi la hela. Huyu maana yake kuna mtu anatembelea nyota yake. Yaani huyu ni tajiri, ana hela za kutosha, lakini hizo hela kuna mtu anazitumia. Kama vile leo unaweza ukakuta kuna mtu anauza cheti chake cha shule, anaenda kumpa mtu mwingine anafanya kazi. Mimi binafsi chanikuta, nilikuwa namtafuta rafiki yangu mmoja anafanya kazi katika mitandao ya simu fulani, sitaji. Nilipokwenda mimi namjua kwa jina fulani, nikamuulizia kwa jina lake halisi, kumbe hawamjui kwa jina lile.
Yule bwana akaja akaniambia, vipi? Nikamwambia nimekuulizia sana, wanasema hawakujui. Akasema mmeniulizia kwa jina gani? Nikamta jina lake, akasema mimi situmii jina hilo hapa. Unajua mimi nilikuwa natumia vyeti vya mtu, kwa natumia jina la huyo mtu. Kwa kama mnajua kwamba kuna watu wanatumia vyeti vya watu kunufaika kwenye kazi, wanaomba kazi wao, basi kuna watu wanatumia jina lako katika nguvu za kiroho, wanakwenda kutumia nguvu zako za asili. Wewe hapa ulipo, mama yangu, kaka yangu, dada yangu, hakuna mtu hata mmoja Mwenyezi Mungu aliyemwandika kwamba azaliwe masikini afe masikini, hayupo. Sio mpango wa Mungu. Watu wote Mungu atuwekea maisha mazuri. Wa kullu shay'in indahu bimiqdari, kila kitu Mungu akiweka kwenye mstari vizuri. Wallahi wewe hapo ulipo na kuapia kwa jina la Allah, hapo ulipo wewe unanitazama uko hapa Masasi, unajiona maskini. Kama Mungu akujalia utaishi miaka 60 70, kashakuwekea mabilioni ya hela utakayotumia. Jinsi ya kuzipata ndo hapa kati tunanyang'anyana. Shida iko hapo. Kuna watu wanatumia hela zako. Ya Mungu kashaandika Abul Qasim ataishi miaka kadhaa, pesa atakayotumia maisha yake yote ni bilioni au matrilioni kadhaa. Mungu kashaandika, shati ya saini, kaziweka pale. Njia ya kuzipata atatumia akili yake, lakini hizi pesa zipo. Kuna watu wanaona, wanajua pesa zako wewe mpaka unakufa shingapi, wanakula wao. Kama vile leo kuna watu wanakula pensheni zenu, wanakula mishahara yenu, baba yako babu yako amekufa, kuna mijitu inatumia majina yao, wanakula hela zao mpaka leo. Basi hivyo hivyo kwenye ulimwengu wa kiroho kuna watu wanakula pesa zako wewe hujui, una matrilioni ya hela wewe, lakini kuna watu wanazitumbua wewe hujui, tena wanafanya makusudi, wanakucheka. Wengine wako mtaani kwako, huyo jirani unayemwona ana magari, ana majumba, hamjui anafanya kazi gani. Pengine kuna mtu hapo mtaani ndo anaitumia nyota yake. Nyinyi mnamwona mtu anatoka anarudi, hafanyi kazi yoyote, kumbe anatumia nyota za watu kusafiria. Msijali, kila mtu hapa nguvu zake zitarudi na nyota yako itarudi kwako. Mnataka turudishe nyota zetu? Wangapi wanasema tuko tayari? Mkono juu. Aya, shusha. Ndo tuko hapa kwa operation hiyo. Sheikh Sharifu Swaleh al-Badawi amenitanguliza kwa uchovu wa safari, akaniambia anza kuzungumza nao, tuje tuambie kitu gani ambacho kitarudisha heshima zao, na ukikifanya hicho kitu ambacho nitakwambia, utakuja kuniambia kwenye maisha yako, utarudisha power yako na utakuwa mtu mwingine, utatisha. Hakuna binadamu mnyonge, hayupo, hayupo. Yaani Mungu akuumbe akulete maskini ili iweje sasa, wakati anajua dunia yenyewe imejaa vita hii. Mungu kashakuwekea vizuri. Ikiwa Mungu hajakupangia budget wewe, basi Mungu atakuwa anashindwa na serikali. Yaani leo serikali ya Mama Samia ina wakati fulani inakaa budget, inapanga budget ya mtu mmoja mmoja. Hivi mnajua lile bunge, mkisikia bunge la budget linakupangia budget wewe hela yako kutumia kwa siku shingapi? Hujasikia watu wanasema Mtanzania mmoja kwa siku anatumia chini ya $1. Ukisikia maneno haya ya kiuchumi, wengine mnaweza msiyajue kwa sababu ni maneno ya kisomi zaidi. Lakini ukisikia wachumi wanakwambia, kina Ibrahim Lipumba na wengine wanakwambia hesabu imepigwa, imeonekana kila Mtanzania mmoja anatumia kwa siku dola chini ya $1. Ukimsikia bingwa uchumi anakwambia wa maneno, maana yake bajeti yako wewe, yani lile bunge linalokaliwa Dodoma wanakujadili wewe kwa siku utumie shingapi, ndio Mama Samia afungue hela zije. Yani Mtanzania kwa siku katumia kafaidi shingapi atatumia, unapangiwa bajeti. Ikiwa leo serikali ina uwezo wa kumpangia bajeti mtu wake, tena nakupangia bajeti mpaka kwenye simu, vocha kwa siku utatumia shingapi, kula utakula shingapi, kama soda utakunywa za shingapi kwa siku, bungeni wanatupangia, ndio hela zinaletwa huku, wewe hujui hayo. Sasa kuna bunge hilo la Mungu la kwake mwenyewe, unatoka unaingia tumboni tu pap, Mungu kashasaini, huyo mpeni trilioni 800. Kapiga saini, kapiga muhuri, kaziacha. Sasa kuna kina mzee Shomvi na mzee Shomari hiyo. Wanakuja sasa wanachungulia namna hii. Mtoto ana trilioni 80. Hapana, hizi hela hizi zije kwangu. Wanafanya jina lako, wanacheza nalo, wewe unaanza kuishi maskini, una mbele, una nyuma, unahangaika, una chochote, kuna jitu linakula hela. Wote hapa, kila aliye maskini hapa, kuna mtu mimi nakwambia anakula hela yako. Nakwambia ukweli.
Kuna mtu anakula hela yako. Fanya hichi nitakachokwambia uone mambo yanavyokwenda kufunguka kwenye maisha yako. Tuseme insha Allah. Sasa kuna watu watafunguka kwa 100%, kuna watu watafunguka kidogo kwa sababu hela zenyewe pengine zishaisha. Zishaliwa zishaisha. Wamebakiza 10,200. Sasa pengine kufa kwako kesho au unakufa mwezi ujao, tokea siku na kila unavyokufa mapema ndo hela yako unatakiwa uzipate kwa wingi mapema. Au inawezekana kweli kwa umri mrefu lakini watu wanatumia kwa fujo sio zao. Anapiga tu milioni 10 kwa siku twende, anakukomoa. Lakini lazima kila mtu atafunguka, tuseme insha Allah. Tulikuwa tunajadiliana na Sheikh Sharifu, Sheikh Karinga na Sheikh Adinani Al-Fauzan. Tukajadiliana tutafanyaje ya watu kwa ajili ya kurudisha heshima zao. Na kwa nini mnajua tumefanya hili somo siku za mwisho mwisho? Kwa sababu ya mapenzi mlioonyesha kwetu, mmepata hiyo bahati. Yaani msingekuwa mnaonyesha mnatupenda, ili somo tunaondoka nalo. Kwa ulizeni Mtwara kama tumetoa, ulizeni Newala kama tumetoa, ulizeni sehemu tunazokwenda kufanya mihadhara. Somo hili hatulitoi ila tukiona umetushiba, na sisi tukishakushiba tunafungua. Tunakupenda, unatupenda, tunapendana. Kwa hali hiyo ndo imesababisha mmepewa yenyewe. Sasa kesho tutaendeleza hili somo. Tuseme insha Allah. Leo tuna safari ndefu, au sio Sheikh Kalinga? Ila kila mtu ajiandae. Kesho nitaeleza kitu gani ufanye umrudishe karinu wako, urudishe nguvu yako tokea tumboni kwa mama yako ulivyoshindana, ili kila utakavyokwenda kushindana kwenye jambo lolote, kama wewe ni mwanafunzi unashindana kwenye mitihani, uwe unashinda tu. Kama wewe ni mfanyakazi unashindana kwenye vibarua, uwe unashinda tu. Kama wewe ni mkulima unashindana kwenye kulima, uwe unashinda. Kama wewe ni mke mwenza unashindana kwenye ndoa ya uke wenza, basi mshindi unaibuka wewe siku zote. Tuseme insha Allah. Kesho nataka mje na madaftari yenu kama mlivyokuja na kalamu, nitakuandikieni vitu vya kurudisha hadhi yenu na heshima yenu. Mshike unayempenda, mshike mkono, mwambie somo la leo tafadhali usikose, linajenga misingi ya maisha yako. Ukilijua hilo utakuwa upapatiki tena kutafuta tafuta vitu mbalimbali, utakuwa unakaa unatulia tu. Jambo linakushinda, jambo la kwanza, kwa nini nishindwe? Sheikh alisema hakuna kushindwa hapa. Nifanyeje ili nishinde? Unapita katika hizo njia na unaweza kushinda. Part 2 inakuja inshallah kesho. Asantum, jazakumullahu khair.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟